Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni SISHKIKI SIKAMATIKI. Kuna video hapa bwana ambazo zimeweza kupostiwa Harmonize akiwa anacheza na huyu mwanamke na huyu mwanamke bwana akawa anajificha nyuma ya mgongo wa Harmonize, lakini watu wakawa wameshamfahamu kwamba ni nani, na hapa inavyoonekana ni kwamba yupo ndani kwa Harmonize, na Harmonize hapo unamuona yuko kwenye kijipenzi tu, alafu mwamba yuko kifua wazi. Kwa hiyo lolote chochote kinaweza kikatokea muda wowote, ni wapenzi hawa confirmed, au sio? Ya, kwa hiyo kama we bado unabisha bisha na nini, okay, endelea kubisha. Utakuta gari lishafika na kituoni limeshatoka, alafu we bado unaendelea kusubiria gari jingine tena. So ndo hivyo, Harmonize sasa hivi yuko kwenye mapenzi na mrembo SISHKIKI SIKAMATIKI, na video mbalimbali zinazidi kutoka kile itwayo leo zikionyesha kweli hawa watu hapo katika mahusiano. Sasa hapa nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo Harmonize ameweza kuipost akiwa anacheza na mrembo wake.
Oya dada, ficha danga lako na matako, na kama ukibi inakaribia kula kwako miwa namficha kwa pani, namficha kwa pani, namficha kwa pani, namficha kwa pani. Ah, eh.
Alafu hapa kwenye caption tu akaja akaandika kwamba when you are single, pale ambapo unakuwa single, make sure unakuwa na some beautiful friend, pull up, alafu out loudly. Basi kuna watu wana macho nyie, wazee wa kuzoom, usikute wanamjua. Anasema for the love for DJs, akamtagi pale DJ Jose, akasema kwamba huwezi mjua baba, namficha. Alafu akaweka Friday vibe. Huyu akaja akasema sijui ni mtaji maana namjua mimi. Kwa sababu kwamba tumeona umeweka range nyekundu Insta story, na hiyo range nyekundu kuna bi mdada aliposti kwenye birthday yake huyo, SISHKIKI. Wazee nendeni kule mkaitazame. Mwingine pia akaja akasema hoya, kwa hiyo ulivyo tumotivate tukae single, kwa hiyo umetusaliti au vipi mzee baba? Anasema babu sikuelewi. Kwa sababu kwamba mbona kama hatukuelewi babu, tumeanza kuwa inspired na kuwa single, kumbe unamficha. Yakaja akasema kwamba yani tutafika mbinguni tumechoka kwa sababu yako. Kwa sababu kwamba SISHKIKI on the building. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kiukweli hamjapendezana, wote ni wafupi kama mbazi. Kwa sababu kwamba nimebaki nikiimba I'm single. Anyway, nilijua tu utaniacha soko. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo umetusaliti jeshi tulio single, au sio? Yakaja akasema sasa mwanangu, ule mpango wa usingo umeishia wapi? Ujue nilikuwa na kuunga mkono eti. Huu saliti sasa na tunaingizana chaka. Kwa kweli mimi kama katibu mwenezi wa usingo sijapenda kwa kweli Harmonize. Kwa sababu kwamba wakati ya msingo inaanza kushika dunia mara pap na mshika kwamba mara pap na mshika I'm single is dead. Akaja pia akasema kwamba sasa tuliokuwa tunaimba I'm single tunaacha kwamba tunaacha kwa ficha kwa pani da utatua konde. Kwa sababu kwamba Harmonize ukifocus na your music utatoboa vibaya sana. Achana na mambo ya kubishana bishana na upande wa pili. Hit juu ya hit basi. Mfuko ujae pesa simple. Kwa sababu kwamba watu wakiona kucha wanakuletea sembuse na mkono unaonekana, subiri niingie kazini. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hizo kucha, hilo wigi na range nyekundu tushamjua tayari. Kwa sababu kwamba unyama haya TikTok ya hia. Mwingine pia akaja akasema tunajua utamficha siku mbili tatu utamfichua, labda kama humpendi, ila ukiwa in love wewe waga hujuagi kuficha. Sasa kwamba we kiboko kabisa, mjinga, unajua sana mpaka unakera. Huyu mwingine akaja akasema huyo ni SISHKIKI SIKAMATIKI, huyo tunamfahamu sana.
Kwa sababu kwamba huyo mwenye chupa mkononi mbona kama tabia zake kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kaka huna baya. Pia akaja akasema tushamzumu, anaitwa SISHKIKI, anakaa Mabibo, ni mtoto wa 4 kati ya watoto watano, anaitwa SISHKIKI. Mwingine pia akaja akasema kwamba dogo acha kuzingua, single na una mwanamke kazuri. God damn. Mwingine pia akaja akasema jeshi ngoma, nitakuwa wa kwanza, kwamba jeshi hili goma nitakuwa wa kwanza na uhakika na nishaweka bando la kutosha, det on fire. Jamani, hebu tumwangalie huyo mrembo ambaye Harmonize yuko naye hapo, ambaye amejificha ficha naye hapo. Naona bwana ndo huyo hapo mrembo, karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi kako simple sana. Hakana mauauau mashepu ya kutosha makubwa. Karembo tu kako simple. Karembo fulani hivi kako simple, kama ambavyo kanaonekana hapo. Naona bwana gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyo hapo. Huyo hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ametulia sana katika mahala pake. Ndo huyo hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ya, kama ambavyo kanaonekana hapo. Kalembo fulani hivi safi kabisa. Hapo hapo. Noma kweli. Hapo hapo. Ni tu fulani hivi. Tudogo tudogo kama Harmonize alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo kalembo fulani hivi. Kalembo fulani hivi. Tattoo hapo, ipo tattoo ya kutosha. Kalembo fulani hivi. Hako hapo. Noma kweli. Kalembo fulani hivi. Kalembo fulani hivi. Yapo mrembo. Mrembo fulani hivi safi. Au sio? Nikawa tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi. Kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Kalembo fulani hivi kametulia sana by the way. Kalembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana. Hako hapo. Kametulia sana, kalembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake. Kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi, amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Kiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Kalembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Of course. Kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia Harmonize bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo. Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepu makubwa sana. Shepu fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio?